أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulieleza juu ya sababu ya kushuka sura hii, Suratul Kahfi, na tukasema kuwa makafiri wa Kikureishi wa Makka walituma wajumbe wao wawili kwenda kwa Mayahudi wa Madina ili waweze kudadisi suala la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mabwana wale wakaenda Yathrib, mji ambao uliitwa Madina baadaye, na wakakutana na Mayahudi na wakawapa maswali matatu kwamba wamuulize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Suali la kwanza lilikuwa wamuulize Mtume kuhusu vijana waliotoweka kwa muda mrefu. Suala la pili lilikuwa ni kuhusu bwana aliyezunguka mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi. Na suali la tatu lilikuwa ni kuhusu roho. Na tukaona maelezo ya Sheikh Makarim Shirazi kwamba Mayahudi walisema ikiwa huyo Muhammad atakujibuni katika maswali mawili ya mwanzo lakini asijibu swali la tatu, basi huyo ni nabii. Na ndipo tulipoona katika Suratul Isra'i Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yasalunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi, wanakuuliza kuhusu roho. Mwenyezi Mungu hakutoa maelezo kwamba roho ni ipi, bali alisema waambie kwamba roho ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama utitum minal ilmi illa qalila, na hamjapewa maarifa na elimu nyie ila chache sana. Kwa hivyo Qur'ani haikutoa jibu la wazi kuhusu roho nini. Kwa hivyo hapa ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu. Kwa hivyo ilikuwa ni aya ya 9 Mwenyezi Mungu aliposema am hasibta anna ashabal kahfi, je, unadhani ewe Muhammad kwamba watu wa pangoni, waraqimi na maandishi. Ndipo tulipojadili kuhusu maandishi, yanakusudiwa maandishi yepi? Kanu min ayatina ajaba, Hao wote ashabil kahfi na yale maandishi yao, unadhani kwamba yalikuwa ni katika ishara zetu za ajabu sana? Bali kuna ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za ajabu kuliko habari za ashabil kahfi. Sasa Qurtubi katika tafsiri yake analeta riwaya mbalimbali za Ibn Abbas katika kuelezea mwanzo mwa kisa hiki, hasa katika aya tuliyoisoma. Qurtubi anasema qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema maana arraqim kitabun fi lawhin min nuhasin, ni maandishi yaliyoandikwa kwa kalamu yanayohusu wale ashabil al-kahfi. Anasema fi lawhin min risasin kutiba fihi au kataba fihi alqauma alkuffar, alkuffaru katabu anil qaumi, yani wale makafiri ndio walioandika habari za ashabil kahfi. Baada ya wao kutoweka, wakachukua ubao wakaandika habari zao. Anasema alladhina farra alfityatu minhum, wale makafiri ambao wale vijana waliwakimbia ndio walotafuta ubao wakaandika habari zao. Haya ni maelezo ya Ibn Abbas. Anasema qissatahum waja'aluha tarikhan lahum, na kwa kufanya kile kisa chao ni historia yao. Kwa hivyo ikaandikwa ile historia. Kwa hivyo anasema katika ubao huo, dhakaru waqta faqdihim, walitaja muda waliotoweka wale mabwana, kwamba kuanzia tarehe hii mwaka huu mabwana hawa walitoweka. Wakam kanu, na walikuwa wangapi idadi yao. Wabayana man kanu, na vile vile ubao ule ukabainisha ni nani wale waliotoweka wakakimbia. Wakadhalika qala al-Farra'u, na al-Farra'u anasema maneno hayo hayo, anasema hivi qala ar-raqimu lawhun min risasin kutiba fihi asma'uhum wa ansabuhum wa dinuhum wa mimman harabu, kwamba ni ubao ambao uliandikwa kwa kalamu, kalamu kama hii ya penseli ina mada ya risasi. Kwa hivyo iliandikwa kwa kalamu, ndani juu yake majina yao na nasabu yao na dini yao na ni kwa nini walikimbia. Vile vile Ibn Abbas amepokelewa katika maelezo mengine, anasema hivi, anasema dhakara Ibn Abbas ashab al-kahfi faqal, Ibn Abbas aliwataja ashab al-kahfi kisha akasema hivi, innal fityata, hakika wale vijana, fuqidu, walitoweka, walipotea. Fatalabahum ahluhum, familia zao zikawatafuta. Falam yajiduhum, hazikuwapata. Farufia dhalika ila almalik, habari hiyo ikapelekwa kwa mfalme kwamba bwana, watu wetu tumewatafuta, hatujui wako wapi, wametoweka. Faqala, yule mfalme akasema, la yakunanna lahum nabaun, lazima hawa mabwana watakuwa na habari, hili jambo si jambo dogo. Wa ahdhara lawhan min risas, akaleta ubao. Fakutiba fihi asmauhum, pakaandikwa katika ubao huo majina yao. Waja'alahu fi khizanatihi, akaweka ule ubao katika store yake, yani yule mfalme akahifadhi. Fadhalika allawhu huwa arraqimu, huo ubao ndio arraqimu yenyewe Mungu alosema am hasibta anna ashab alkahfi warraqim. Haya ni maelezo ya Al-Qurtubi, lakini vile vile maelezo mengine ya Ibn Abbas katika tafsiru al-Qurtubi anasema arraqimu kitabun marqumun, ni kitabu Kilichoandikwa maandishi. Kisha anasema kana indahum fihi shar'u. Sasa haya maelezo mengine ni tofauti na yale ya kwanza, kwamba hiki ni kitabu chenye maandishi yenye sheria, sheria ambazo walikuwa nazo wale ashabil kahfi, yani wao walikuwa na sheria, wana kitabu chenye sheria wanacho. Anasema tamassaku bihi min dini Isa alayhi salam, walishikamana na kitabu hiko chenye sheria zinazotoka kwa Isa alayhi salam, kwa sababu tulisema kwamba kauli nyingi zinathibitisha kwamba hawa ashabul kahfi walikuwa katika muda baina ya Mtume sallallahu alayhi wa ali na Isa alayhi salam, yani ni baada ya Isa, baada ya Nabii Isa. Lakini kuna taarifa nyingi zinazoonyesha vile vile kabla hata ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Utaona baadhi ya wataalamu wamefuatilia na kusema kuwa hawa ashabil kahfi walidhihiri mwaka 435 baada ya kuzaliwa Kristo, yani baada ya Isa alayhi salam, kiasi miaka kama 130 hivi kabla ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini kama tunavyosema mara nyingi kwamba haya si mambo muhimu kujua majina yao, kujua walikuwa wakati gani, kujua lile pango liko wapi hasa mahala penyewe, lakini la msingi ni yale mafunzo yanayotokana na lile tukio lenyewe. Makusudio ya Arraqimi ndio hicho kitabu chenye sheria zinazotokana na Nabii Isa alayhi salam walikuwa nacho. Kwa hivyo kilipatikana katika pango, kinabeba sheria walizozifuata zinazotoka kwa Nabii Isa alayhi salam. Lakini vile vile katika suala la kwamba mfalme wao alikuwa ni nani, ni suala lina ikhtilafi, lakini kuna jina Daqianus. Daqianus ndiyo jina lililotajwa zaidi na mufassirin, akiwemo Sheikh Makarim Shirazi, Sheikh Jawadi Mughniya katika Al-Kashif, Al-Qurtubi katika wafasiri wa Kiahli Sunna. Japokuwa Al-Qurtubi kataja majina mengine, lakini hili Daqianus limetajwa sana kuwa ndio jina la mfalme wa zama zao, na alikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Na huyu mfalme kama tutakavyoona katika aya zinazofuata, alikuwa ni dhalim na aliamrisha watu kuabudu ibada za shirk, na alimwadhibu yoyote yule anaipinga hiyo akida ya shirk, kama ambavyo ashabul kahfi walitangaza akida ya tauhid, ikawalazimu watoroke katika mji ule kwa sababu adhabu yao ilikuwa nkuuawa. Lakini Sheikh Jawadi Mughniya anatoa maelezo vile vile katika tafsiri yake, anasema hawa ashabul kahfi hawakuwa ni watu wa kawaida tu katika jamii, bali anasema walikuwa ni mawaziri na ni watu wana nasabu na ufalme. Kwa hivyo walikuwa ni watu wana manasib, wana vyeo katika serikali ile ya mfalme. Kwa hivyo si watu wa kawaida tu, ni watu wazima, wazito na wenye nafasi katika dola, lakini ni watu waliomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ina maana ile tuliyoieleza ya huku nyuma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba vyote tulivyovijalia juu ya ardhi ni mapambo tu. Kwa hivyo vile vyeo walivyokuwa navyo walikuwa tayari kuvikimbia, kuacha nafasi zao za kisiasa, vyeo walivyokuwa navyo, ufalme waliokuwa nao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qurtubi vile vile anasema kutoka kwa Ibn Abbas kwamba huyu mfalme yuqalu lahu Daqianus, alikuwa akiitwa Daqianus. Dhahara ala madinati min madaini Rum, Alikuwa katika nchi miongoni mwa nchi zinazotawaliwa na ufalme wa Kirumi. Na sisi tunafahamu kwamba Urumi ilikuwa ni empire ambayo kulikuwa kuna nchi nyingi sana ziko chini yake. Vile vile anaendelea kwa kusema kwa mukhtasar, wa kana biha sab'atun ahdathin ya'buduna Allah sirran, kulikuwa kuna vijana saba walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu kwa siri. Vitabu vingine vinataja 21, vingine vinataja watu watatu, lakini hapa katika hii riwaya panatajwa watu saba ahdathun, kwa maana vijana wanaokulia, yani ni vijana wadogo ndio wameanza kupevuka, si wazee, kwa mujibu wa riwaya hii. Kwa hivyo anasema kana biha sab'atu ahdathin ya'buduna Allah sirran, palikuwa na vijana saba, wao walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu kwa siri, wakifanya ile ibada yao kwa siri, jamii haijui. Ikiwa hivi ndivyo anavyothibitisha Qurtubi, kwa maana nyingine walikuwa wakifanya takia watu hawa. Waliishi katika mazingira na makafiri, lakini hawakujulikana kwamba wao makafiri, bali walikuwa wakifanya ibada zao kwa siri. Farufia khabaruhum ila almalik, lakini baada ya muda habari yao ikajulikana, taarifa zikapelekwa kwa mfalme kwamba hawa mabwana wako katika dini isiyokuwa dini ya mfalme. Kwa hivyo wanakwenda kinyume na sera ya nchi na itikadi ya nchi, itikadi ya dola na mfalme. Kwa hivyo anasema wakhafuhu faharabu laylan, wakatishwa. Walipotishwa hawa mabwana wakakimbia usiku, wakatoroka usiku. Kwa hivyo waliondoka nyakati za usiku. Wamarru bira'in ma'ahu kalbun, katika mwendo wao au kukimbia kwao walipita mahala kuna mchungaji au mfugaji alikuwa na mbwa. Kwa hivyo huyu mbwa hakuwa mbwa wao tangu mwanzo, kwa mujibu wa maelezo haya. Anasema wamarru bira'in ma'ahu kalbun fatabi'ahum fa'awu ila al-kahfi fatabi'ahum al-maliku ila famil ghari. Kwa hivyo yule mbwa akawafata, akawaandama, akaondoka nao. Kwa hivyo akamwacha mwenyewe, akaungana na msafara wa vijana wale. Lakini panasemwa katika maelezo haya kwamba na yule mfalme vile vile hakuacha kuwafata nyuma, aliwafata alipojua wanatoroka, na akafika mpaka katika mlango wa pango yule mfalme Daqianus. Faqala almaliku, anasema fawajada athara dukhulihim, alipofika akaona athari za kuonyesha kwamba wameingia hawa mabwana, akaona nyayo zao zinaonyesha kwamba mabwana hao wameingia katika hili pango. Anasema fawajada athara dukhulihim walam yajid athara khurujihim, lakini hakuona ishara za kwamba wametoka. Na tuliwahi kusoma siku moja hapa kwamba watu wa zamani walikuwa werevu sana kusoma zile athari za watu katika jangwa, kujua wamekwenda wapi, na wengine walikuwa tayari hata kujua kwamba hatua hizi ni za mwanaume au mwanamke. Kwa hivyo walipotizama wakagundua kwamba mabwana hawa wameingia, lakini hawakutoka. Kwa hivyo anasema fadakhalu, mfalme na watu wake wakaingia katika lile pango. Fa'ama Allahu absarahum, Mwenyezi Mungu akatia kiza katika macho yao, akawatia upofu wa muda, akawatia kiza. Falam yarau shay'a, hawakuona chochote, kwa maana ya kuwa hawakuwaona ashabil alkahfi. Faqala almaliku, mfalme kwa kuwa anajua kufika kwamba wameingia lakini hawakutoka, riwaya inasema hivi, mfalme alisema saddu alaihim baba alghari, zibeni kabisa huu mlango wa pango wa kuingia, uzibeni.
Hatta yamutu fihi ju'an wa atashan, mpaka wafe kwa njaa na kiu, wakiwemo humo ndani wasitoke. Haya ni baadhi ya maelezo, na taban kuna maelezo mengi kama ilivyokuwa tabia ya historia inakuwa na mapokezi tofauti tofauti. Kwa hivyo miongoni mwa mapokezi ni haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hatujaendelea, tumeona namna ambavyo hawa vijana waliompokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makimbilio yao yalivyokuwa katika pango, kama ambavyo tunafahamu kisa cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipobanwa na watu wa Maka, ikawa hana nafasi, na lau angeendelea kubaki ilikuwa auawe na watu wa Maka, kwa sababu watu wa Maka walijikusanya wakasema kama ukoo mmoja ukishiriki kumuua Muhammad, zile lawama zote zitarejea katika ukoo ule. Kwa hivyo tukusanyike sisi, na katika kila ukoo patolewe mtu ashiriki katika mauaji ya Muhammad, angalau baada ya hapo hapatapatikana wa kulaumiwa. Kwa hivyo wakaenda katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa ali, na kisa maarufu, na kufunua shuka wakamkuta ni Ali. Mtume kisha kimbia, kisha ondoka. Lakini Mtume na yeye alikimbia katika pango, na vile vile hawakumwacha. Ndiyo tabia ya historia kama tunavyosema kwamba mambo haya hujirudia, hata kama si kwa sura ya moja kwa moja, lakini tunapopewa kisa ni kwa sababu katika maisha yetu hivi visa haya masimulizi yanatuhusu vile vile. Kwa hivyo Mtume vile vile alitangaza tauhidi katika jamii ambayo haina tauhidi, na hukumu yake ilikuwa auawe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alikhiari kuondoka katika mji wa Makka na akaenda katika pango na wakamfuata, lakini vile vile walipofika katika pango na wakagundua kwamba Mtume kaingia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumia ndege njiwa, na pakasemwa vile vile na utando ule wa buibui ulioashiria kwamba hapa hajapenya mtu. Lau kama angekuwa amepenya utando huu usingekuwepo. Ndege huyu analalia mayai yake katika hali kama hii, hapa pana usalama kwake, hakuna mtu. Kwa hivyo ishara zote ziliwaonesha kwamba kaingia, lakini kila wakitizama hakuna ishara ya kwamba mtu kapenya pale ndani. Kilichobaki wakamzonga tu yule bwana aliowaashiria kwamba kaingia, kwamba haiwezekani, kisha wakageuza wakaondoka. Lakini Mtume ndivyo alivyofanya, akaepuka shari ya watu wa Makka. Lakini vile vile Nabii Yusuf alayhi salam, mbali na kupita safari yote aliyopita mpaka kufanywa kuwa ni mtumwa, alifika mahala ilikuwa sasa atoke katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuingilia yule mama wa mfalme Bibi Zuleikha, na milango ilikuwa iko wazi lile. Kwa hivyo ilikuwa anaamrishwa atoke katika taa ya Mwenyezi Mungu, lakini Yusuf akasimama katika msimamo, na ilipokuwa kwamba kama hataki lazima afungwe, alitamka kama Qur'ani inavyosema, asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kwamba jela ni bora kwangu kuliko hichi wanachoniitia mimi. Kwa hivyo kuhifadhi imani yake, Nabii Yusuf alayhi salam alikhiari jela, akakaa jela kwa kipindi kirefu. Allahu aalam ni kipindi gani, lakini rahma za Mwenyezi Mungu ndizo zilizomtoa. Lakini alikaa jela, na kule kukaa jela ilikuwa thamani yake ni imani yake, kuhifadhi imani yake. Aliona imani ni ghali zaidi kuliko yeye kukaa jela. Na ukienda kwa kina al-Imam al-Kadhim alayhi salam, ndio hivyo hivyo, wamekaa jela mpaka kufia jela, na hawakuwa wakikaa kwa raha katika jela. Kwa hivyo ni sunna ya mitume na mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maimamu kuhiari mambo kama haya ya kuacha maisha ya duniani, lakini ile imani yao ikabaki pale pale. Hii ni sunna yao. Kwa hivyo tukisoma kisa cha Ashabil Kahfi, moja katika mafunzo makubwa tunayotakiwa tuyapate kutokana na kisa hiki ni kuwa tusiwe na khiari yoyote ile ya kuuza imani yetu, hata kama tutafungwa jela, tutaacha maisha ya starehe tunayoyapata, au tutakosa wadhifa fulani. Tuhakikishe kwamba tunahifadhi imani na dini yetu. Unaweza ukawa wewe ni askari leo hii na ni Muislamu na unafanya kazi ya uaskari, na ikafikia mahala umekamata bidhaa haramu, na unafahamu mbali na kuwa ni haramu kidola, lakini ni haramu vile vile kidini. Umekamata madawa kulevya, kisha umepewa chochote. Hapo ndio mahala pa kupima imani yako, kwamba je, utachukua kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichosema kwamba amekijalia katika ardhi kuwa ni pambo, au utahifadhi imani yako kama Ashabil Kahfi? Na ujue kwamba ukisimamia hilo, wababe na matajiri wote wa ulimwengu leo hii ni wafanyabiashara wa mambo kama haya kwa siri. Kwa hivyo vile vile wewe uko katika hatari ya maisha yako. Ima ukubali chochote kile, uhifadhi imani yako, na pengine utahisi uko salama zaidi, au ukatae, utakuwa umehifadhi imani yako, lakini pia unaweza ukawa hatarini katika uhai wako, uhai wako unaweza ukawa katika hatari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika sura hii kwamba imani ina thamani kuliko kitu kingine chochote kile, na mtu awe tayari kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama hilo litampelekea kupata matatizo kama haya tunayozungumzia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, am hasibta, je, unadhani anna ashabal kahfi, kwamba hawa watu wa pangoni, waraqimi, na maandishi yenye kutoa taarifa zao, kanu min ayatina ajaba, walikuwa ni katika alama zetu za ajabu sana. Kisha anasema idh awal fityatu ila alkahfi, kumbuka pindi vijana hawa walipokimbilia katika pango. Faqalu, wakasema, rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola wetu mlezi, tupe kutoka kwako rehma. Wahayyi lana min amrina rashada, na tutengenezee katika jambo letu hili uongofu. Hii ni dua walioiomba hawa ashabul kahfi pindi walipokuwa wakielekea katika pango. Japokuwa baadhi ya mufassirina wanasema hili ni tangazo walilolitangaza mbele ya umma ambao haumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni tangazo waliolitoa mbele ya watu ambao imani yao ni imani ya shirki. Kwa hivyo tangazo hili liliwafanya wafahamike kwamba wako kinyume na dini ya mfalme. Rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola wetu tupe kutoka kwako rehma. Na tangazo hili au dua hii ndiyo tunavyoona vile vile katika kisa cha Musa alayhi salam, kama tulivyosoma katika Surat al-Qasas kwamba Musa alipokimbia kutoka Misri, kukimbia dhulma ya Firaun, kwa sababu na yeye alikimbia kwa kule kutangaza kwake imani na tauhidi katika jamii ambayo Mungu wao ni Firaun na wamemkubali Firaun kuwa ndiyo Mungu, na yeye akafanya takia, lakini mwishowe Ikafahamika kwamba huyu Musa anamwamini Mungu asiyekuwa Firaun. Kilichobaki nini? Ilikuwa Musa akimbie. Kwa hiyo Musa alikimbia katika mji wa Misri, na hasa baada ya kumsaidia mu'min mwenzake aliyekuwa akidhulumiwa, kwa bahati mbaya akaua. Tumesoma kwamba Musa baada ya kufika katika maji ya Madian na kukuta umma wa watu unanywesha na kukuta mabinti wawili wamejitenga, alinyanyuka na kwenda kuwauliza wale mabinti, ma khatbukuma, mna nini? Na wakasema la nasqi hatta yusdira ar-ru'a, hatunyweshi mpaka hawa wafugaji wamalize, wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee sana. Fasaqa lahuma, akawasaidia ile kazi ya kunywesha mifugo yao. Kisha nini? Thumma tawalla ila dhilli, kisha akaenda akakaa chini ya mti katika kivuli. Ndipo alipoomba dua yake, inni bima an'amta alayya min khairin faqir, Mwenyezi Mungu, mimi nahitajia neema yoyote utakayonishushia, khairi yoyote utakayonishushia, mimi ni mgeni, sina mwenyeji. Kwa hivyo utaona kwamba hawa watu watukufu walikuwa wepesi kukimbia miji yao na kukimbia neema zote, kwa sababu huyu alikuwa akiishi katika nyumba ya mfalme Musa alayhi salam. Nyumba ya mfalme maana yake neema. Alikuwa akila vizuri, akivaa vizuri, akilala vizuri, akipata mahitaji vizuri, bali akizingatiwa kama mtoto wa mfalme. Na ndio ilikuwa nia ya Firaun amfanye kwamba ni mwanae. Lakini Musa alayhi salam akakimbia neema zile, na hatimaye katika kukimbia kwake alimtanguliza Mwenyezi Mungu, akijua kwamba Mwenyezi Mungu anamuona, anaweza kumsaidia. Tatizo letu sisi mara nyingi tunapokuwa na matatizo hupanga mikakati ya kutatua matatizo, lakini huwa tunamsahau Mwenyezi Mungu kabisa. Yani hatumshirikishi Mwenyezi Mungu katika ile mipango ya matatizo yetu, katika kupangua yale matatizo. Kwa hivyo mara nyingine mtu anahisi kwamba madhali nimejipanga vizuri nitashinda tu. Na ndivyo maswahaba vile vile wa Mtume walivyoamini na kudhania, kwa kuwa wao ni waumini na wameshinda katika vita vya kwanza vya Badri, kwa hivyo watashinda tu na Mungu yuko nao. Na wakati huo walikuwa wengi kuliko walivyokuwa katika Badri, lakini hatimaye wakashindwa. Kwa hivyo mnapopambana na wenzako, maadui zako, hakikisha kwamba unamuweka Mwenyezi Mungu mbele. Ile mipango tu haitoshi. Unaweza ukapanga kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu akapangua. Kwa hivyo mitume wa Mwenyezi Mungu katika kila hali hatimaye walikuwa wanatawakal kwa Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyoona dua kama hii dua ya Ashabul Kahfi. Kwa hivyo wakasema hivi, faqalu, wakasema rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola wetu mlezi, tupe kutoka kwako rehma, wa hayyi lana min amrina rashada, na tutengenezee jambo letu liwe na uongofu, tufike katika hatima nzuri. Bila shaka Mwenyezi Mungu aliwakubalia dua yao, na tutaona tija, matokeo ya wao kukubaliwa dua yao hii. Lakini tulisema jana kwamba tunachokizungumza hapa ni mafhumu ya kiroho, kwamba ni vijana, inawezekana ni vijana kiumri, lakini wameitwa vijana kwa sababu ya nguvu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anatupa mafhumu za kiroho, dhana za kiroho, kwa maana ya kwamba nguvu za kiroho vile vile zinampa mtu ushujaa wa kusimama dhidi ya batil. Kwa hivyo huo ni ujana vile vile, kwa maana ya kuwa na imani. Unapokuwa na imani unakuwa na ushujaa, ushujaa wa kusimama dhidi ya batil kwa sababu una imani. Kwa hivyo huo ni ujana. Nikapenda kusoma baadhi ya misemo isemao juu ya neno al-fata au al-futuwatu. Waarabu wana msemo, wanasema rasul futuwati al-iman. Huo ujana kwa maana ya ushujaa, Kichwa chake ni imani. Yani mtu anapokuwa na imani ndiyo fata wa kweli, yani ni shujaa, ni kijana kwa maana ya kuwa ni shujaa. Na wengine wakasema alfutuwatu badhlu nada wa kafful adha wa tarku shakwa. Ujana unaokusudiwa hapa ni zile nguvu za kiroho zinazomfanya mtu akaweza kufanya jitihada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akaweza kujizuia kuwadhuru wengine, lakini akaacha kulalamika, kutoa mashtaka kila mara. Akiugua anaweza kustahamili, akiwa na tatizo fulani anaweza kustahamili. Huyu ndio fata, ndio kijana, ndio mtu shupavu, mtu imara katika imani yake. Lakini wengine wakasema kwamba istimalu makarim, huo ujana unaokusudiwa ni kule kuepuka vitu haramu na kule kushikamana na vitu vya kumpa mtu heshima, vya kumpa mtu utu, yani kuwa na maadili. Kwa hivyo hawa ashabul kahfi walikuwa katika sura hiyo. Kwa hivyo wameomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza juu ya majibu ya dua yao. Anasema fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema basi tukayaziba masikio yao kwa ajili ya kuwalaza. Ndiyo maana dharabna ala adhanihim, tukayaziba masikio yao. Kwa nini? Kwa kuwalaza. Fil kahfi, humo ndani ya pango, sinina adada, miaka kadha wa kadha. Mungu hakuitaja ni kiasi gani hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali dua yao, na hiyo rahma walioiomba ndiyo kulazwa katika pango. Kwa hivyo kule kulazwa katika pango lile ndiyo rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyosema mufassirun. Sheikh Sha'rawi ameongeza zaidi kwa kusema kwamba usingizi wenyewe umefanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni rahma, kwa sababu ni starehe, ni mapumziko. Kwa hivyo mtu ambaye hapati usingizi anakwenda kwa daktari kwamba yeye hapati usingizi, na homa itapanda, kichwa kitamuuma, mwili wote hautokuwa katika hali ya kawaida, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauumba mwili kuhitajia usingizi ili uweze kupata nguvu mpya, uweze kufanya kazi tena. Kwa hivyo rehma walizoziomba walikubaliwa na Mwenyezi Mungu, na hatimaye fadharabna ala adhanihim, tukayafunika masikio yao. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia lugha ya kufunika masikio? Kuna mambo mawili katika hilo. Kwa sababu mtu anapolala macho yake huwa hayaoni, pua yake haiwezi kunusa harufu, na hata ukimwekea chochote kichungu au kitamu katika kinywa chake hata ukihisi, labda mpaka aamke. Lakini Mwenyezi Mungu akayaacha masikio kwamba yanaweza kusikia. Na ndiyo maana namna ya kumwamsha mtu ni kupiga kelele. Kwa hivyo sauti inaweza kupenya akaamka. Kwa hivyo wale wanaotegesha saa ni kwa sababu ile sauti ya saa itamwamsha. Kwa hivyo darabna ala adhanihim, tuliyafunika haya masikio, maanake tuliwalaza kiasi kwamba sauti zozote zile za upepo wa jangwani, sauti za wanyama, pengine ndege au chochote kile, vyote hivyo havitowaamsha. Kwa hiyo darabna ala adhanihim, tulifunika yale masikio. Sasa yakawa kama aliyelala, macho hawezi kuona mpaka amke, na masikio vile vile yakawa tayari yamezibwa. Kwa hivyo hawawezi kusikia chochote. Lakini vile vile pakasemwa kwamba Katika viungo ambavyo huanza kupata hisia, sikio hutangulia. Bal kwa mujibu wa Uislamu, mtoto kabla hajazaliwa akiwa ndani ya tumbo la mama yake vile vile husikia. Na ndipo pakasemwa kwamba ni sunna, ni mustahab kwa mama mjamzito, na hasa akifikia miezi 4 kwenda mbele, awe na tabia ya kusikiliza Qur'ani zaidi, awe anasikiliza Qur'ani mara kwa mara, kwamba lile litamwathiri vile vile yule mtoto atakayezaliwa. Lakini anapozaliwa tu mtoto, jambo la kwanza kabla hajasikia kingine ni utamaduni wa Kiislamu, ni sunna ya Mtume kwamba aadhiniwe katika sikio lake la kulia, kisha pakimiwe katika sikio la kushoto, kuashiria kwamba anasikia yule mtoto. Na taban unapopiga ukelele anasikia. Lakini mtoto anapozaliwa haoni, hata akifungua macho haoni. Ataona baada ya siku 3 mpaka 10 na mara nyingine zaidi, ndio anaweza sasa kuona. Ukipitisha mkono anaweza akaona kuna kitu kinapita. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kusema fadharabna ala adhanihim ni kwa sababu masikio kusikia, hata mtu akiwa katika usingizi, akiwa amechoka sana, bila shaka atachelewa kusikia. Lakini uwezo wa kusikia kwa aliyelala upo kwa mujibu wa maelezo ya Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoeni katika matumbo ya mama zenu, la ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. La ta'lamuna shay'an, hapa chochote kile hamkijui. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Lakini kisha akakujalieni masikio yenye kusikia, ndio kitu cha kwanza hicho. Kwa hivyo akakujalieni masikio, wal absara, macho yakaja yakawa yanaweza kuona, wal afida, na vifua vikaweza kuelewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kutangulia kusema la ta'lamuna shay'an, kisha baadaye anasema waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, anazungumzia milango ya fahamu, kwa sababu mwanzoni kakuumbeni la ta'lamuna shay'a, mmetoka hamjui chochote. Sasa nini maana waja'ala lakumus sam'a? Kwa sababu masikio ni mlango wa fahamu. Wala absara, kuona, kuobserve ni moja katika njia za kupata maarifa, kupata elimu. Vile vile al-afida, vifua ndivyo vinavyokusanya ilmu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ilikuwa ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema fadharabna ala adhanihim, basi tukayafunika masikio yao kuwalaza, fil kahfi sinina adada, humo katika pango miaka kadhaa. Na sinina adada kwa maana miaka mingi yenye kuweza kuhesabika. Kilichokuwa kingi ndio kinahesabika. Na hapa Mwenyezi Mungu hakutaja idadi ya miaka aliyowalaza watu hawa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma ba'athnahum, kisha tukawazindua. Kwa uhakika neno ba'athna maana yake ni kufufua, tukawafufua. Ndio tulizungumza kisa cha yule mtume aliyepita katika mji akaona magofu na makaburi ya watu waliowahi kuishi katika mji ule, na kisha akauliza kwa mshangao, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, Mungu atafufuaje hali hii ya huu mji na watu wake baada ya kubaki magofu? Aya ile inasema fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mungu akamfisha pale pale yeye na chakula alichokuwa nacho na punda wake vikabaki pale pale miaka 100. Miaka 100. Wale hawakulala.
Yule mtume hakulala, alikufa. Mwenyezi Mungu anasema thumma ba'athnahu, kisha tukamfufua. Kwa hivyo historia ya Kiislamu inatufundisha kuna watu waliokufa wakafufuka. Vile vile wale watu waliokwenda na Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafufua. Vile vile ile adhabu waliopewa Banu Israil, faqtulu anfusakum, uweni nafsi zenu, iwe ndiyo toba hiyo, kwa sababu walifanya maasiya, walifanya dhambi, wakataka kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaambia toba yenyewe ni nyie kuuana, kila mmoja achukue upanga amuue mwenzake. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tukawafufua. Kwa hivyo kuna watu waliokufa wakafufuka. Hii ni akida ya Kiislamu, kama ambavyo vile vile wasiokuwa Waislamu wanaamini jambo kama hilo. Sasa neno ba'athna maana yake ni kufufua. Ashabul Kahfi kama tutakavyoona walilala miaka zaidi ya 300. Miaka zaidi ya 300. Yule mtume alikufa, kifo chake kilimchukua miaka 100, akafufuliwa kutokana na kulala muda mrefu, si kufa, kulala. Mwenyezi Mungu anasema thumma ba'athnahum, kisha tukamfufua. Na sisi tutasema tukawafufua, lakini maana yake tukawazindua. Kwa hivyo walizinduliwa kutoka katika usingizi wao. Kile kizibo alichokiweka Mwenyezi Mungu katika masikio yao akakiondosha. Fadharabna ala adhanihim, kisha Mwenyezi Mungu thumma ba'athnahum, basi baada ya hapo tukawafufua, tukawazindua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa nini tukawazindua? Thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, kisha tukawazindua ili tuweze kujua ni lipi katika makundi mawili lenye kuhisabu hesabu sawasawa ya muda wa kukaa kwao. Sasa makundi mawili yaliyokuwepo yanasema kwamba ni wao wenyewe wawili, manake wao wenyewe waligawanyika katika makundi mawili sawa sawa, walikuwa ni watatu, walikuwa saba, walikuwa 21 kama inavyosemwa, lakini wao wenyewe waligawanyika katika makundi mawili kama mtakavyoona, wakabishana juu ya muda waliolala. Kawaida binadamu akilala, unaweza ukalala mchana muda mrefu sana, ukaamka ukadhani kwamba ulilala usiku. Na mara nyingi sana mtu akilala akiamka anakimbilia kuangalia saa, kwa sababu kule kulala ukiwa ndani ya usingizi huwezi uka assess time ukajua ni muda gani huu. Kwa hiyo mara nyingi anatizama saa, lakini hawezi kujipima moja kwa moja kujua nimelala kiasi gani. Kwa hivyo makundi mawili mufassiruna wanasema imma ni wao wenyewe waligawanyika kama tutakavyoona katika aya zifuatazo, wakagawanyika katika makundi mawili, wengine wakasema tumelala muda huu bwana, wengine wakasema ni muda huu. Lakini vile vile panasemwa kwamba makundi mawili ni katika umma ule, ile jamii ile, baada ya kutambua. Na walijuaje kwamba hawa ni ashabil kahfi? Hayo tutayaona katika aya zijazo. Waliwatambua vipi kwamba hawa ndio wale? Si kwamba waliishi nao, la, wale tuliokuwa tukisimuliwa kizazi hadi kizazi, kwa sababu miaka zaidi ya 300 ni vizazi vingi. Katika historia kizazi, kwa maana generation, wanasema kila kizazi ni miaka 30. Ukisema hii ni generation fulani, maana yake ni miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo tukichukua katika mafuhumu ya kihistoria, miaka 300 ni vizazi vingapi? Vizazi 10. Na wao ni zaidi ya miaka 300. Sasa vizazi hata vizazi vilikuwa vikisimuliana habari za watu hawa. Kwa hivyo waliwajuaje? Qur'ani inaeleza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Thumma ba'athnahum, kisha tukawazindua, lina'lama ayyul hizbaini, ili tujue ni lipi kati ya makundi mawili, ahsa lima labithu amada, lina hisabu sahihi ya muda waliokaa katika pango. Mwenyezi Mungu anaposema ili tujue, si kwa sababu yeye hafahamu, bali anazungumza kwa lugha ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu anajua habari zao, anajua yatakayotokea kabla hajatokea, lakini ni ili awajulishe watu, ili umma uweze kufahamu wamekaa muda gani, na iwe ni aya, iwe ni alama na ishara ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Kumbe basi kujua idadi ya muda waliokaa katika pango ni jambo muhimu. Kwa nini ni jambo muhimu? Kwa sababu litakuwa ni ayatun min ayatillah, ni alama na ishara za kumtambua Mungu. Kwa yule anayezungumza habari za Imam Mahdi katika kisa cha Ashabil Kahfi, suala la Imam Mahdi haliwi ni kitu kipya. Kama hawa walilala katika hali yao hiyo hiyo, fedha zao walizokuwa nazo kama tutakavyoona maelezo ya Mwenyezi Mungu, na fedha zao ziko vile vile, na mbwa wao aliyewafata yuko vile vile. Na bila shaka watu hawa walipozinduka hawakuona alama yoyote ya kuonyesha wamekuwa watu wazima sana, wamebadilika sana, kwa sababu wasingeulizana maswali walioulizana juu ya kulala. Lau kama wangeamka wakajikuta ni vikongwe sasa, wamejaa mvi, ni watu wazima, hata kunyanyuka hawawezi, basi ingekuwa ni swala rahisi tu hakuhisi muda walolala, na wangeanza kushangaa miili yao kwanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani inaonyesha kwamba hapakuwa na mabadiliko yoyote yale katika maumbile yao, vile vile walivyokuwa. Kama ni nguo ziko vile vile, fedha zao walizokuwa nazo vile vile zipo, mbwa wao yuko vile vile. Kwa hivyo hawakubadilika. Kwa hivyo ukizungumza huyo Mahdi, basi atakuwa mzee sana, basi wangekuwa wazee kabla yake Ashabul Kahfi. Kwa hivyo haya yanawezekana naklan na aqlan. Aqlan kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Kwa hivyo suala la muda ni muhimu sana. Mjadala wa muda katika sura hii ni muhimu, na ndiyo maana Mungu anasema sababu ya kuwafufua au kuwazindua ilikuwa ili tujue baina ya makundi mawili ni lipi limetoa hisabu ya sawasawa. Kwa hivyo kumbe suala la hisabu ya muda ni muhimu kama tulivyosema. Kwa nini muhimu? Ili kujua kudra ya Mwenyezi Mungu na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aya na ishara katika ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu sasa anaanza masimulizi yake kwa kusema nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqq, ewe Muhammad, sisi tunakusimulia habari zao kwa haki. Kwa sababu wale Mayahudi wa Yathrib kabla haijaitwa Madina walitaka wapate masimulizi ya Ashabil Kahfi ili kuthibitisha utume wa Muhammad. Hicho ndicho walichotaka. Lakini nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqq, ina maana ya kwamba masimulizi ni mengi, yamesemwa sana kuhusu watu hawa, lakini haya tunayokusimulia we Muhammad ndiyo ya haki, haya ndiyo sawa sawa. Na Qur'ani imefanya kwamba ni muhaiminan, ni kipimo na ni kitabu kinachosimamia vitabu vingine, qayyiman kama tulivyosoma. Kwa hivyo kama kuna masimulizi mengine kuhusu Ashabil Kahfi, haya tunayokupa Muhammad yenyewe ndiyo yatakayokuwa kipimo cha hayo mengine. Haya ndiyo masimulizi ya kweli, kwa sababu Mayahudi walikuwa na masimulizi haya, na panasemwa kwamba Ashabil Kahfi walikuwa ni Mayahudi, ni vijana wa Kiyahudi waliomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokubali akida ya Isa alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema Nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi.